Na tukigeukia siasa ni kwamba wafanyibiashara wa eneo la Mlima Kenya wanaunga mkono azma ya kinara wa ODM Raila Odinga ya kuwania urais na kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao. Kwenye mkutano ulioandaliwa na wakfu wa Mount Kenya, Raila aliahidi kuyapa kipaumbele masuala ya uchumi, ajira na jinsia ili wafanyibiashara waweze kukuza biashara zao, kama anavyotueleza Gatete Njoroge.
Baada ya ziara yake ya siku tatu katika eneo la Mlima Kenya ambapo alikutana na makundi tofauti ya viongozi, wafanyibiashara na vijana katika kaunti ya Laikipia na kufanya mikutano ya kisiasa katika miji tofauti ikiwemo eneo la Githurai 45 ambapo alipokelewa na mamia ya wakaazi. Kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amekutana na wafanyibiashara kutoka eneo la Mlima Kenya ambapo ameelezea ajenda yake iwapo atapata awamu ya kuongoza taifa mwaka ujao.
We are with Kibaki, we are set down with our think tank, the National and coined what we call Vision 2030. It was aimed at transforming this country from a third world economy to a middle income status by the year 2030, meaning 9 years from today.
Kwa upande wao, wafanyibiashara na viongozi waliohudhuria hafla hiyo walielezea nia yao ya kushirikiana na Odinga katika azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, wakisisitiza kuna haja ya umoja na amani iliyoletwa na ushirikiano kati yake na rais kuendelea.
Without President Uhuru, there would have been no handshake. We salute him. That handshake, we will ask him to leave it to good hands so that it can continue. The noise we are hearing around, those who don't know Kenya politics, and we know it in and out. Akina George Muhoho, even if you see them quiet here, Akina Kaguthi, Akina Ede Njoroge, we have worked together.
Baba, you are our Joe Biden. You are our Mandela. We look forward to a bright future. And we women of our country are ready to work with you. Please work with us. Karibu sana.
The time has come because we must be honest with ourselves. Tuende turudi mashinani, tuambie wananchi hii ilikuwa ni siasa. Hii ilikuwa ni siasa ya ushindi.
You know that the base of mountain climbing is Nanyuki and Naro Moru. So perhaps in a very retro manner, the Prime Minister then started the journey to climb Mount Kenya from Nanyuki and from Naro Moru.
I've seen the glory land, and I am convinced that together we can get there. We shall get there.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,